Mimi niko na uchungu juu ameshika tabia za baba yake,
Tabia gani?
Tabia gani za baba
Sasa kitu yenyewe
tabia za kuachilia
yake?
amefanya uoni.
bibi. Ameniletea Sharon, anamuacha, anamuachia nani? Ubaya ni aende
Hata
Iko sawa.
nje, ubaya ni aende nje.
ulikuwa unaenda nje.
Amechukua ndugu yako,
So wewe
Kwa nini?
ndugu yako
kitu amefanya uko sawa.
Kwa familia kwa Kwa nini una
anakusaidia wewe. Kama utaki uchukuliwe bibi, rudi kwa boma, enda Masai yenye
Unaweza sema hivyo kusema
Sa unasema
nafaa.
Morgan ni mtoto wako.
Ni wangu kabisa, wangu kuzaa,
We ndio ulimzaa.
na mbona unaongea hivyo basi?
wangu kuzaa.
Una support daughter in law kulala na brother in law wake.
In one way or another atafanya nini? Shida atapelekea nani?
So wewe uko sasa, acha
bwana,
Mimi
nikuulize.
kama unaona unajua gani?
kwanza ninajua ile mambo nimepitia wakati ninalea
Acha nikuulize.
Umepitia gani?
huyu mdogo.
Acha
Huyu
Umemlea mdogo nini?
nikuulize.
alienda kabisa kabisa, amerudi huyu mtu akiwa mkubwa, ndio unaona anasema si baba yake.
Wapi?
Nikuulize Gideon, kuna siku madhe alikwambia huyu si babako?
Unakataa kuniambia?
Sikwambii, na kuna siku nitakwambia mpaka niende kwa kaburi, sitakwambia.
Utarudi utarudi kwa
Wewe ni nani?
Wewe.
Wewe huyu ni nani? Yaani bro of all the people wewe. Ai,
Unamjua?
bro wangu mazee. Ah, shit.
Hizo kwa day one bana.
So
Hizo mwa.
Si hivyo venye unafikiria, si hivyo venye unafikiria.
hiyo ndio mambo umekuwa ukifanya.
Kamera.
Familia na nimekupata na bro wangu.
Si tunafaa tukae chini tuongee, watu wa kamera endeni.
Bro, of all the people man.
Mama Gideon amefika hapa. Zero information kwa nimepewa, nimeambiwa ni Mama Gideon na ni Sharon amemleta hapa, sijui amejuaje tuko hapa, but iko hivyo tu. So habari Mama Gideon?
Niko poa sana.
So ndio Mama Morgan na Gideon.
Mi ndio mama yao.
Ni aje Sharon?
Poa.
So madhe, sitaki tuende mbali sana ama tuongee mingi. Morgan alipata Gideon akilala na bibi yake, unaona? Au akaleta story mob, tukaita baba Gideon hapa na baba Morgan. So Morgan akajaribu kuuliza Gideon, mbona ulala na bibi yangu, but analeta shida mingi. Nikuulize, ulikuwa unajua hii story between who Sharon na Gideon?
Mbeleni sikuwa najua, lakini Sharon alikuja akanieleza vile Morgan ana complain ati wanalala na Gideon. Na wakati nilimuuliza ama nikataka kuchimbia kama mzazi, aliniambia, mam, kusema kweli mi nilifanya hivyo sababu ni kwamba mzee wangu ananiachanga sana, ananiacha na ndugu yake.
Oh, so Sharon alikuwa ashakwambia.
Amenihintia tu, aliniambia kama mzazi.
Oh, ni the same way na venye ulikuwa umeambiwa Fadhe. Na Fadhe unamjua?
Namjua.
Ni nani kwako? Najua.
Huyu ni bibi yangu.
Oh. So Morgan, unaweza test this is your mom, right?
Yeah, ni yeye.
So madhe, venye Sharon alikuwa amekupia hiyo information, akakwambia walipatikana wakilala pamoja. Okay, what's your opinion on that? Mtoto wako analala na bibi ya ndugu yake.
Kitu yenye nitasema kama mzazi ama kama mama, sababu kwa njia moja ama ingine mi nimepitia ile mambo, ni kwamba Morgan anakosea.
Morgan anakosea.
Ehe. Sababu bibi alioa akaleta nyumbani, lakini most of the time Sharon ananiambia akuangi, na akikuja anakuja usiku.
Kweli? Sharon, ulicomplainianga madhe?
Nilimwambia kila kitu. Hakuna kitu ajui. Kuhusu Morgan venye anachelewa yeye anajua. Na nilimwambia juu yeye ni understanding sana.
Oh, so hiyo story ulikuwa unajua pia mamako anajua? Juu venye umeongelesha mzee wako nilishuku tu.
Na ndio maana nilikuwa nakuambia ukweli. Na nikiwaambia wataki kusikia, wanajifanya wakali juu anapewa pesa.
Najua uko na fujo, hata tujaanza kuongea ushaleta fujo bro.
So hapo ndo penye unapata kiburi, si ndio?
Unaenda
Unaona hata wewe mwenyewe ni ukweli.
Wewe unawatetea,
Mama mwenyewe anasema mama,
unawatetea.
unawatetea hiyo mambo wamefanya, unawatetea.
Nauliza, mama alikufundisha hiyo tabia?
wewe ukai babangu.
Gideon, mama alikufundisha hiyo tabia?
Hapana.
Eh.
Ulikuwa unamwacha kitambo.
Nilikuwa nimemwacha. Mama alikwambia nilikuwa namwacha.
Mdogo nilikuwa naona kila kitu.
Hebu ngoja niulize mama yake kama nilikuwa namkuacha. Nilikuwa nakuacha.
Mimi hata ni vile tu sijasema mingi. Mara mingi hawa watoto ni mimi nimelea wawili.
Naona ni ukweli.
Umelea
Wewe ulikuwa shughuli sijui ama ulikuwa umechukua mwingine na wewe.
nani? Nani inaonyesha nilikuwa nimechukua mwingine?
Ulikuwa umechukua. Si umerudi tu juzi juzi wakiwa
Kwanza alikuwa mlevi.
Sasa unafuata maneno
wakubwa.
Tunaona tu tabia ya
unafuata
Mimi hata huyu ndiye
Morgan kaa tu ya
eh?
nimesomesha masaa
babake.
Nani amesomesha?
mingi. Mimi.
Si mimi.
Ebu fadhe tulia, ebu tulieni madhe. So Sharon kidogo, Sharon alikuambia hiyo story, si ndio?
Na sasa umetoka kusema hapa ati Morgan anakosea sana. Morgan ni mtoto wako. Morgan anakosea kivipi?
Mimi niko na uchungu juu ameshika tabia za baba yake.
Tabia gani za baba
Tabia gani?
Tabia
Kitu yenyewe
yake?
za kuachilia bibi.
amefanya uoni.
Sasa wewe
Tabia gani?
Hebu ngoja nikuulize.
nikuulize wewe kijana yangu mdogo.
Nikuulize.
Nikuulize, saa hii uoe bibi ama uletewe?
Ndio.
Uletewe msichana. Mimi ananiletea, ameniletea Sharon. Anamuacha, anamuachia nani?
So hiyo kitu imefanyika wewe huoni.
Hiyo kitu nakuuliza,
Wewe bado uko upande wake.
Ulikuwa umemleta
unakubali?
Yeye ni kazi
Unafuata ndio.
akiwa maua ya nyumba.
Ukweli, mama ukweli.
Hizi maua ya boma.
Na usiongeleshe madhe hivyo.
Unafaa umwambie mam ni ukweli.
Hizi maua ya boma.
Mbona unatetea mama yako? Mbona unatetea mama yako?
Mama anasema ukweli.
Sharon si maua ya boma. Alimwambia anampenda. Upendo ni nini?
So kitu ilifanyika wewe huoni kama ni
So, inafanyika na ukweli.
Sina ubaya ni aende
kuna shida.
Hata
Iko sawa.
nje.
ulikuwa unaenda nje.
Ubaya ni aende nje. Amechukua ndugu yako.
So wewe
Kwa nini?
Ndugu yako anakusaidia.
kitu amefanya iko sawa.
Kwa familia yetu hairuhusu ifanyike hivyo.
Waambie ukweli. Waambie.
Sasa
Si mambo na familia.
Kwa familia yetu haifanyiki.
Si mambo na familia, ni mambo na
Kwa jamii yetu haifanyike.
So hiyo kitu amefanya wewe bado unasimama
ukweli.
Hata wewe unafanya.
naye.
Una support kwa nini?
Namsupport.
Ni ukweli.
Namsupport.
Inaonyesha
Ni ukweli, ni
Hii ni mali
kwa nini?
Ni mambo ya
kitu iko. Ni kitu
yangu yote. Hii yote ni
ukweli.
mmeambiwa ukweli na mtaki kusikia.
mali yangu. Wewe ni wangu, huyu ni wangu.
Mali gani?
so
Sasa mimi ni wako, yeye ni wako, na hiyo kitu anafanya unaona iko sawa.
Wewe ni wako, ni hiyo una support.
Wewe kama utaki uchukuliwe bibi, rudi kwa boma.
Kwa nini unafurahi?
Enda Masai yenye
Sasa
Unaweza sema hivyo kusema
Mam ni
nafaa.
kweli.
ukweli.
unasema mbele ya brother yake hivyo?
Rudi kwa nyumba saa ile Masai nataka.
Sasa hebu kidogo kidogo tulia.
Madhe anasema ukweli.
Huyu mtoto ni mdogo, hana watoto wa kuangalia.
Tulieni. Sasa nikuulize madhe, Morgan anaenda job, si ndio? Anaenda kutafuta. Ametoka job, aliniambia anaingia saa 4, ingia saa 3, apige overtime sababu ile project anaendeleza ya kujenga ujenzi. Sasa asipoenda kazi, pesa itakujaje kwa nyumba madhe?
Mimi sijakataa aende kazi. But kwa maisha kile najua ni kujisacrifice. Hii time unatenga, this is time for my family.
Aina gani?
Hii ni time ya kufanya hii, hii ni time ya kazi.
Aina gani?
Kwa hivyo hiyo ndio tabia babake
Nikuulize
Sasa
alikuwa
Unasikia mama yake anaongea?
so
anafanya.
Unasikia
Unaona hata
unamaanisha
mama yake anaongea?
tabia mbaya haijatoka mbali.
niwache kazi nikae naye kwa nyumba?
Mimi
Akae kwa nyumba.
Hata tabia mbaya haijatoka mbali.
sijasema uache kazi, ujipange kama mwanaume.
Tabia gani? Ilitoka wapi?
Sasa
Hapo tu kwa
Ulikuwa
najipanga aje?
babake.
unamleta kwa nyumba wa
Kwa boma gani? Boma
Nafanya kazi.
nini?
gani?
Ulikuwa unamleta kwa nyumba?
Ujifunze kutunza familia yako.
Wewe
so
Wewe nyamaza, wewe nyamaza, mama yake aongee.
nyamaza, wewe ni mlevi, hakuna kitu unasema.
Wewe nyamaza, mama aongee.
madhe, Morgan ni mtoto wako.
Ni wangu kabisa. Wangu kuzaa.
We ndio ulimzaa.
Na mbona unaongea hivyo basi?
Wangu kuzaa.
Gideon ni mtoto wako.
Ni wangu wote.
Sharon ni daughter in law.
Kabisa. Na nampenda.
Una support daughter in law kulala na brother in law wake.
In one way or another atafanya nini? Shida atapelekea nani?
So wewe uko sawa na kitu
Wewe uko sawa,
Na ameshindwa
ilifanyika?
uko sawa.
Uko sawa nayo?
Niko sawa.
Uko sawa.
Na sasa ona madhe, ile nyumba itatengenezwa aje?
Hiyo nyumba itatengenezwa na nani kama unasema walale hivyo?
Rent italipwa aje?
Sasa ni kama wewe ndio unaharibu kila kitu.
Gideon,
Unaharibu boma.
Siharibu.
Utarudi kwenu kama unaharibu boma.
Hakuna kitu anaharibu, hakuna kitu
Hakuna.
Boma yangu huwezi haribu hivyo.
anaharibu, ako
Haina
wewe
sawa.
shida.
anamsupport juu azidi tunza yeye baba.
Morgan nikuulize, Morgan nikuulize.
Wewe unaharibu boma yangu
Si hakuna
Morgan
kusema ukweli.
boma na haribu.
kidogo. Si uliniambia kidogo
Narudi kwenu.
Wewe mzee ni kwamba hujasimama na ukweli na haki.
mzee.
Nimesimama na ukweli.
Na
Nakwambia nimesimama na
Hapo hakuna cha haki.
kile
ukweli.
Anafuata
Nimesimama
unasimama nacho ni kile
pesa.
na ukweli.
Haki hapo.
ulifanya.
Siku gani nimefanya?
Unaonesha huyu mtoto kufanya kenye ulifanya.
Unaongea mbele ya watoto hii unaongea ujinga sasa unafikiri watoto hakuna kitu nimemuonyesha.
Hakuna kitu amenionyesha, hakuna kitu nafanya,
Tulia, tulia,
Anakuonesha hivyo.
hakuna hata moja.
tulia tu hapo. Nikuulize Morgan kidogo mfadhe.
Niulize.
Uliniambia before uanzange ile project yako ulijengea wazazi kwanza, si ndio?
Alitujengea.
Si ndio? Sasa madhe nikuulize, bila huyu kutafuta hizo pesa angekujengeaje nyumbani?
Ningefanya aje? Kama sikushinda kwa kazi kufanya hizo overtime nipate pesa, zingefanyika aje?
Angekujengeaje bila hiyo nyumba ingetengenezwaje?
Sasa kuhusu naishi nashukuru, nasema asanti, alinijengea na alitangulia kunijengea.
Nyumba yenye wewe unaishi nyumbani. Juu fadhe aliniambia.
Ya pili kitu alifanya ni kuniletea bibi. Ni kweli kumfanyisha nini? Aliona inatosha sasa apate familia. Asipotengeneza time ya familia yake, anataka tufanye nini?
Na naweza kuuliza kati ya Morgan na Gideon, nani ukusupport sana? Kifa venye unaishi ushago juu si ulisema umeoa kutoka Central, si ndio?
Ni ukweli.
Sasa nikuulize kati ya wawili nani anakusupport sana?
Wote wawili.
Nani anakusupport zaidi ya mwingine?
Ni yeye Morgan.
Ni Morgan, si ndio? Na sasa hiyo support yote itakuja aje bila Morgan kutafuta?
Ninataka kuambiaje kijana yangu, kuna mambo unaniuliza, nasikia uchungu. Nasikia uchungu.
Unaona umeanza kukasirisha madhe.
Nasikia uchungu.
Wewe hakuna kitu unasema, nyamaza, wewe nyamaza.
Hakuna kitu unaongea, nyamaza.
Na ni juu ya huyu ndiye amemfunza hizo tabia.
Wewe nyamaza. Nyamaza. Wewe pia nyamaza, nyamaza.
Nitaongea. Lazima ni support madhe.
Sababu hii mambo yote mwenye anasababisha hii mambo yote ifanyike Ni huyo mzee.
Nini inaonyesha na sababisha?
Wewe unatetea hao wamefanya makosa na unawatetea.
Mbona unatetea wao watu wamekosa na unawatetea?
Mzee amefanya nini?
Mzee amefanya nini?
Huyo mzee.
Nimefanya nini?
Mzee amefanya nini?
Naona anashikilia kijana wake mkubwa.
Hapana.
Hakuna.
Hataki kuonesha.
Ama nikuchukue uende nao wote.
Ama ninataka kukuuliza aje?
Nibaki na kijana yangu.
Hapana.
Ninataka kukuuliza aje? Unataka tena huyu huyu msichana akuje kwako ama unataka aje?
Ubaki na huyu uende nao.
Hapana.
Utaenda nao wote hivi.
Mzee hajafanya kitu, hajasema kitu.
Unatetea msichana wako na huyu kijana wako amefanya makosa.
Wewe unatetea hawa na wamefanya makosa.
Siwatetei, siwatetei.
Unawatetea sana.
Siwatetei. Simwache, siwatetei, mimi ndiye nakujua mzuri.
Unawatetea sana.
Unawatetea.
Mimi nakujua.
Unawatetea sana.
Uliona kitu
Unanijua nimefanya nini?
Unataka nikuanike kwa watoto?
ilifanyika.
Unaanika nini?
Anafuata pesa.
Sitaki. Na uache, usiwache, wache, wache, usifanye niongee. Usifanye niongee.
Ongea, ongea basi.
Ah, sitaongea.
Ongea ikutoke basi.
Ni chungu, ni chungu. Ni chungu.
Usilie.
Wewe ndio unafundisha Gideon.
Sasa
Wewe kitu
Ni chungu.
madhe.
Unafundisha Gideon.
haujaongelea kitu imefanyika, kitu
Unafundisha Gideon
Madhe
imefanyika haujaongelea.
maneno mbaya.
Chungu.
unataka kulia na wewe ndio unawasupport.
Ni chungu, si wasupport.
Sasa acha
Uchungu gani?
Mimi
nikuulize.
Kama unaona unajua gani?
kwanza ninajua ile mambo nimepitia wakati
Acha nikuulize.
Umepitia gani?
ninalea huyu mdogo.
Acha
Huyu
Umemlea mdogo nini?
nikuulize.
alienda kabisa.
Wapi?
Kabisa, amerudi huyu mtu akiwa mkubwa, ndio unaona anasema si baba yake. Alikuwa anaona mzee
Nani amesema?
Na hawezi kuwa
Aende,
amekuja kwa boma.
babangu.
aende, mtaenda na yeye, mtaenda na yeye.
Hata kama tutaenda haina shida, lakini ukweli uongewe, ukweli baba uongewe.
Enda kunilia shamba huko, mtaenda na yeye. Ukweli itaongea wapi? Kwangu siwezi kubali ujinga.
Niseme. Hai.
Unaleta ujinga kwa boma yangu.
Na sasa madhe nikuulize,
Ujinga gani?
Mnaleta ujinga kwa boma yangu.
nikuulize. Sasa uli expect Morgan afanye nini?
Mimi sina shida ya kutatua vita katikati ya hawa wawili.
Kwa nini?
Sina shida ya kuwatatulia.
Si wewe ni mzazi?
Nitatatua. Hawa ni watoto wangu nimebeba kwa hii tumbo.
Utatatua ukiongea vile unaongea hivyo.
Nitatatua.
Mzazi anatatuanga hivi.
Lakini huyu mzee asimame vizuri kama mzee.
Mimi nimesimama mzuri kwa boma.
Kwa nini anafuruga huyu?
Namfuruka kulingana nafanya.
Akitaka kujua kufuatilia.
Wewe unasikia manze nikuulize.
Sasa wewe umeambiwa kitu ilifanyika. Haujaongea chochote,
Bibi yangu nikuulize swali.
Anajua vizuri sana yeye sio babangu.
haujamwambia chochote.
Ngoja nikuulize swali bibi yangu.
Ati si babako.
Niulize, niulize.
Hizi vitu anasema zote hizi vitu
Ngoja nikuulize.
Ndio maana
Unasikia kijana anasema nini?
amesikia
anamsupport, juu anajua
Anasema aje?
Anasema mimi si baba yake.
vizuri sana yeye sio babangu.
Na madhe nikuulize.
Sikia ile anaongea si baba yako.
Wewe na wewe.
Mbona anaongea hivyo?
Sasa umeanza kuongea na wewe.
Nikuulize.
Mimi nilikukanya hiyo maneno, nilikuambia nikikwambia mambo ni yetu sisi wawili.
Nani anamwambianga hizi vitu?
Madhe huyu mtu alikuwa
Hakuna, mbona
Mambo gani ni yenyu?
madhe huyu mtu unakumbuka hizo
wewe sikia?
Mambo gani ni yenyu?
Ni yetu sisi wawili.
Mambo gani?
Sasa unataka kuanika nini?
Sikia ile anasema.
Mambo gani ni yenyu?
Wewe utaenda na yeye basi. Anasema mimi si baba yake.
Hakuna shida. Tuende.
Mimi si baba
Sasa hiyo
madhe hakuwa
yake.
Tuende, tutaenda sisi watatu hivi.
mzuri pia.
sasa nikuulize madhe.
Kama ni kwenda.
Nikuulize swali unijibu.
Hata ni heri muende.
Nijibu.
Hebu tulia, tulia,
Ngoja niulize
Tutaenda.
tulia, tulia.
swali. Ngoja niulize swali madhe. Bibi yangu nikuulize swali.
Niulize.
Kwa boma nani anasalani mtoto?
Hakuna mwenye hawezi laani. Hakuna.
Na unajua ni kama huyu alikuwa anataka kupiga babake. So hivyo babake amemlaani.
Unaona ile vita anaongea mbele ya watoto ni mzuri. Kwa msichana wangu mbele ya msichana wangu.
So like madhe ni
Mtu anataka kukutolea nguo utamfanyia nini madhe?
Anasema mimi si
Anataka kunitolea nguo na
Kwa nini unataka
Wewe ungekuwa
anajiita babangu.
kumtolea nguo?
unatoa kiburi.
Kwa nini unataka
sina mtoto.
Anajiita babangu.
kumtolea nguo? Kwa nini?
Si
Na anajiita
Ako na
kijana wangu.
babangu.
Ako na kiburi.
kiburi mpaka anataka kupigana, eh?
Anataka kupigana na mimi.
Mimi hawezi kuwa babangu na anataka kunitolea nguo.
Hapana, hapana, hata kupigana hapana, achana.
Anataka kunichapa.
Lakini mambo mingi wacha.
Hapana.
Awache kwa nini
Aache.
Si
ananifanyia hivyo?
Wewe ndio
anitolee nguo.
Wewe unamfundisha hivyo?
umefanya huyu mtu ako na kiburi.
Hapana, si mimi, ni baba yao.
Eh? Aniheshimu ni wewe sababu unaona
Baba yangu gani? Ni wewe.
Wewe.
Si ni wewe?
unamtetea.
Ni wewe.
Si wewe unamtetea? Si unamtetea?
Anafikiria tu pesa. Ni pesa tu ndiyo anafikiria.
Sikumtetea.
Si unamtetea?
Wewe wakati ulihitajika kama baba wa boma hukukuwa.
Hata hutaki, hata wewe hata hutaki kijana nipatie, hata akinipatia kitu unasikia mbaya.
Sikii ni kwamba wakati ulihitajika kama baba wa boma hukukuwa.
Unasikia mbaya. Mbona usiambie kijana mwingine anipatie kitu?
Mimi nilikuwa baba, nilikuwa mama.
Nilikuwa
Walikuwa wanakuona mara ngapi? Ulienda Nairobi ukaenda kabisa.
si nilikuwa nimeenda kutafuta.
Ulienda kutafuta nini?
Nilienda kutafuta.
Alikuwa mlevi hata yeye.
Watoto wako wanakuhitaji.
Si nilikuwa nakuja kuona watoto.
Unaona hivyo hivyo venye unasema ulikuwa unaenda kutafuta, ndio hiyo tabia mtoto wako amechukua.
Hiyo ndio ulikuwa unadanganya watoto. Tabia gani amechukua? Sasa na tabia mzuri.
Hiyo tu ya kwenda kutafuta kabisa,
Anafanana.
Hapo na tabia mzuri.
unasahau.
Mbona
Hata ukitutafutia na upatikani ni ya nini? Mimi sikukuja kwa, wacha
angalia hata unaona msichana,
Oh, so amekaa
nikwambie,
unaona hata msichana wangu
kwako.
wacha nikwambie Moga, huyu mtoto hajatoka kwao
amejihurumia. Angalia hata msichana wangu amejihurumia mbaya.
Sijajihurumia, namhurumia venye mnamfanyia
sababu ya pesa yako,
Unamfanyia
nyinyi.
ametoka kwao sababu
nini?
Mnamfanyia nini?
Mama anaanza kudanganya, unaanza kufuata mtindo wa mama yako.
anakupenda.
Alishindwa kutafuta pesa yake,
Hakuna shida,
Hebu madhe,
anategemea pesa ya wazazi.
tabia yake si mbaya.
hebu kidogo madhe nikuulize.
Sasa wewe ndio unafunza huyu.
Unafuata mtindo wa mama yako.
Hebu tulia, tulia niulize swali hapa kidogo. Madhe, historia yao kulala pamoja, umejua juzi kweli ama ni kitu ulikuwa unajua kitambo?
Nilijua juzi.
Sema tu ukweli.
Ni uongo.
Nilijua juzi.
Uongo.
Kuna kitu anajua hatuambii.
Huyu mama ni muongo sana.
Nimejua juzi.
Si muongo,
Kuna kitu hatuambii.
Huyu mama
Wewe usiite
anasema
Mimi
anadanganya.
mamangu muongo.
nimejua juzi.
Wewe nyamaza, nimesema unyamaze.
Lakini most
Usiite mamangu muongo.
Si unasikia hata
Na
Uliza
aongei hata kitu.
kunyamaza. Mama yako ni muongo sana.
madhe, madhe,
ninadanganya nini?
Unadanganya.
Ninadanganya nini?
madhe nikuulize.
Unaficha siri.
Ninadanganya nini?
Huyu kijana wako mndo.
Wewe si unyamaze. Aki mzee si unyamaze. Si unyamaze nitapiga nduru.
Siwezi nyamaza. Piga nduru nini?
Hey!
Unapimia kwa mama yako nduru.
Si unyamaze.
Madhe nikuulize kidogo
Siwezi nyamaza.
Wewe ndio
Fadhe, tulia,
Utakuwa chini yangu.
umefanya hiyo tabia hiyo ya
tulia.
Utakuwa chini yangu.
Morgan ni yako, ni yako.
Mimi hakuna tabia niko nayo.
Ni yako. Umeanza hata
Unaficha Gideon.
Hakuna tabia niko nayo.
Unaficha Gideon.
sasa si afadhali uficha fiche kwanza,
Ni wewe
Unaona unaficha Gideon.
uache mtoto apate
hutaki
Gideon ndio yeye anaenda
mtoto.
kuambiwa.
Ndio ameharibika huko. Hawezi rudi kwa boma yako.
Uache Sharon kwanza apate mtoto.
Hawezi rudi kwa boma yangu.
Umeacha kumwanza akiwa msichana, hana mtoto.
Hawezi rudi kwa boma yangu.
Si lazima.
Angalau baba yako
Hawezi rudi kwa boma yangu.
Si lazima alisema ati hata si
aliniacha tukiwa na wewe.
Nilikuacha nini?
lazima apate mtoto.
Na
Si lazima.
Si alisema, si
sasa madhe
Sasa alisema.
waliniambia.
na madhe nikuulize.
Eh? Hao wote wawili.
Hebu kidogo madhe nikuulize. Huyu kijana unamjua kweli?
Huyu ni first born yangu.
Ni kijana wako?
First born wake anaweza fanya.
Na yani hauna hata
Hajaongelea hata hajasema kitu. Yaani yeye anaona kitu ilifanyika iko
Na
hauna
sawa.
anaruka.
Eh? Umesikia hata akiongelea kitu?
Anaruka. Sasa anaruka.
Ako sawa nayo.
madhe, huu ni first born wako.
Siruki, ni wangu, na wacha nikuambie, si ati ni kwamba nina support sana venye walifanya,
No,
Kwa nini?
lakini
Una support.
Una support.
cause ya hiyo ndio wakuje wafike, wanafika kukua pamoja, closeness ikuje.
Kwa nini?
Ilianza, who is the cause? Who opened the door?
Na yeye
Madhe anaongea juu ya
Nani
mbona alikuwa na
uchungu.
alifungua mlango?
Nani alifungua mlango?
Ni huyu.
Nani alifungua?
Umeleta ndugu yako, huyu si mtoto. Ni mtoto?
Si mtoto.
Nakuuliza, huyu ni mtoto? Si unijibu.
Si mtoto.
Huyu si mtoto. Kuna kitu wajui. Ni kweli.
Ni ukweli.
Huyu ameenda mpaka saa 5, saa 6 ndio ati ni overtime. Si ndio? Huyu ni msichana amemwachia, amemnunulia nyama, amempea chakula. Mwili iko sawa. Atatafuta usaidizi kwa nani?
Anangojea mshahara.
Anawalisha mzuri wote wawili.
Anangojea mshahara akuje.
Anawalisha wote wawili. Watakosa kusaidiana aje? Wewe simama penye pako uone kama huyu hataondoka.
Wewe tetea Gideon wako ni mtaenda na yeye.
Madhe anaongea juu ya uchungu.
Siwezi kudanganya.
Na wewe hivyo ndio ulinifanya. Hivyo ndio ulinifanya.
Utaenda na Gideon.
Pia mzee alikuwa
Alikuwa unaona nikilea huyu.
Kama unasema
Huyu alirudi wakati amenipea mimba ya huyu na akaenda.
ulimlea.
So unasema alikupea mimba?
Ndio huyu Gideon asomeshe huyu. Huyu alikuwa wapi? Muulize. Muulize.
Sasa nikuulize.
Muulize, si ni baba yao? Si umuulize.
Kidogo tu nitamuuliza. Umesema venye alikupea mimba ya Gideon ndio alianza kurudi ama?
Alinipea huyu akaenda.
Ongea uongo tu.
Kidogo tu.
Wacha ongea tu uongo.
Akaenda.
Ngoja acha malize.
Hiyo tu tabia ya kijana yake ameenda kutafuta. Sikuwa naona kenye kinatafutwa, hakuwa anarudi. Wakati alirudi ananiambia, bibi yangu, nilienda nikakosa kazi. Tena akarudi, nikamhurumia kama mama, tukarudiana. Nikasema ni baba ya mtoto wa pengine ni shida ilikuja. Nikapata mimba ya huyu. Niacha niende Nairobi nikatafute. Amerudi sasa, ndio huyu asomeshe huyu, muulize huyu alikuwa wapi? Muulize. Si ujibu. Si ujibu baba.
Ulikuwa wapi mzae?
Nilikuwa Nairobi.
Ukifanya nini? Ulikuwa unatafutia nani?
Nilikuwa nimeenda kutafuta. Nilikuwa natafutia wewe.
Ulikuwa unatafutia nani? Na ama ni mimi ulikuwa unatafutia?
Nilikuwa natafutia wewe na watoto wangu.
Kwa nini huyu amesomesha huyu?
Mtoto anasaidia baba yake.
Nakuuliza kwa nini huyu ndiye amesomesha huyu? Hata mtu
Mtoto
Hiyo ni
angekuwa,
anaweza
uamuzi wangu. Hiyo ni uamuzi wangu, mimi ndio niliamua.
unaona mtu angekuwa na uchungu ni huyu.
huyu na aliamua anataka kusomesha brother yake.
Unaniuliza ukiwa nani wewe kwanza?
Juu wakati
Si
Hiyo
alikuwa mlevi.
mimi ni mzee.
ni uamuzi wangu, mimi ndio niliamua.
Unaniuliza ukiwa nani?
Mimi si mzee wako.
Usiniulize.
Kwani unataka niulize nani?
Usiniulize, uliniachilia, usiniulize.
Unataka niulize nani?
Usiniulize, na nimekwambia usiniulize.
Umepata wengine?
Utajua ndiye Mugikuyu.
Umepata wengine?
Utaniuliza. Huko kwenu
Na mimi utajua mimi ni Mluya. Umepata mwingine?
Sasa
Sasa ukiongea hivyo
Unistui.
Umepata wengine?
hata sasa hapo hata hakuna kitu
Unistui mimi.
Na
tutatatua hata.
Unistui.
lazima nikushtue uko kwa boma yangu.
Sikaliwi.
Na lazima
Wenye mnakalia hao mama huko kwenu. Sikaliwi, mimi ni Mkikuyu.
utafuata principles za boma yangu.
Hakuna.
tulia tulia tulia
Kama hivyo
Hey, raundi kitakuramba.
tu.
Kimesha kuramba.
Sasa kidogo kidogo
utaenda na Gideon.
Hiyo tu.
kidogo
Na huyo msichana.
Hiyo tu.
tulieni kidogo.
Huyo
Tutaenda na yeye
Hiyo tu.
msichana ataenda na nibaki na kijana yangu.
Tulia tulia kidogo,
Tutaenda.
tutaenda.
Nitabaki na kijana
tulia
Si
yangu sasa.
tulia.
tutaenda.
Sasa niulize
Baki na yeye hata.
Nitabaki na kijana yangu sasa.
Baki na yeye.
Utafutie wewe bibi ule mwenye atakuwa anaachiliwa.
Pesa
so madhe.
Ama ni hiyo kagari umenunulia Sharon ndio sababu unalingalinga hapa.
atachukua hata hiyo gari.
Usimuchukue.
Sasa madhe umesema venye huyu fadhe alikupea mimba ya huyu, si ndio? Na huyu mwenyewe anasema huyu si babake. Sasa nini basi wanaongelea akisema huyu si babake?
Kuna mambo mengi tumeongea na huyu. Na niliongea kwa sababu ya uchungu ya kuachwa na huyu.
Mambo gani unataka kuongea?
Sasa nini hiyo mnaongea na huyu?
Mambo gani unataka kuongea?
Sikuambii.
Nini hiyo mnaongea na huyu?
Sasa
Sikuambii.
Nikuulize Gideon, kuna siku madhe
Sikuambii.
unakataa kuniambia?
alikwambia huyu si babako?
Sikuambii. Na kuna siku nitakwambia mpaka niende kwa kaburi.
Utarudi
Sitakwambia.
usirudi kwa nyumba yangu.
Ni uchungu.
Mimi mwenyewe ushuku. Mimi
Atarudi, si ni bibi
Uchungu.
mwenyewe huona
yako.
Utarudi kwa nyumba yangu.
hata yeye sio babangu.
Tutaona.
Utaenda na Gideon.
Juu alikuwa na hiyo tabia ya ulevi pia yeye.
Tutaona. Sababu imetengwa na huyu.
Utaenda na Gideon.
Alikuwa anaacha madhe anaenda.
Tutaenda.
Endeni na Gideon. Sikia ile
So madhe
Mimi vibarua.
anaongea. Si unasikia ile anaongea? Si unasikia ile anaongea?
Vibarua zenye nimefanya. Vibarua, vibarua.
Unaona ile kijana yake anaongea?
Hiyo kijiji hakuna watu wanijui. Mama omba omba.
Kwingine nilikuwa Nani unatumia nani?
Sikuwa nakutumia. Nimekutumia mara ngapi?
Nani na ulienda kuoa Nairobi?
Nairobi nimeoa.
Ulienda kuoa Nairobi?
Mimi napenda wewe.
Nani? Unanipenda venye umezeeka juu una nguvu ndio unanirudia. Ukuje tukule kenye nilitafutia watoto hata huyu si mimi.
Angalia. Utaenda na huyu kijana wako huyu anakwenda.
Siendi mahali, wewe ndio utarudi Nairobi.
Kwa boma yako ukae hivyo.
Utarudi Nairobi.
Endeni na yeye.
Sasa Gideon hapo
Penye anapata kiburi.
Huyu anapata kiburi kutoka kwa mama yake.
So Gideon hapo initially
Na kama nitaongea na Gideon kama mtoto wangu. Wewe hakuna, hakuna, nitawaita wote wawili hawa.
Lakini umfundishe tabia mzuri. Na huyu si wako.
Tabia mzuri gani?
Na nitawaita wote watatu na utaona suluhisho itasimama, sababu wewe unasimama tu kama fatherly figure, haukusimama na responsibility
Wewe ulishindwa.
Kwa nini?
zako kama baba wakuogope. Ndio huyu kijana hawezi kukuogopa, hakujui hata afadhali huyu.
Hawezi kuniogopa gani?
Unaona huyu ni sababu
Nani? Huyu ni kijana yangu, achana na yeye, achana na yeye.
Kwani huyu si wako?
Ah, huyu Huyu utaenda na yeye.
Huyu si wako? Oh, nitaenda na unasikia? Si unasikia? Si unasikia?
Huyu utaenda na yeye.
Si unasikia maneno?
Mimi sasa Mimi sasa
Unaisikia? Unaona shida penye inatokea?
Mbona anasema
Purukenge sijasema kama hii.
Ah, si unasikia penye shida inatokea?
Hakuna, hii ni purukenge mimi sasa hii.
Ah, unasikia babako?
Sasa kidogo kidogo.
Unasikia baba yako?
Tulia tulia.
Hii ni purukenge mimi
Tulia.
Anakuuliza, unasikia baba yako?
sitaki. Hii ni purukenge utaenda na yeye.
Unasikia huyu
Anasema aje?
Mbona ananitusi?
Anasema aje?
Huyu si mtoto wangu.
Sikia vitu anasema.
Si wako.
Gideon unaenda na yeye.
Oh, ninaenda na yeye.
Enda na yeye.
Nitaenda na wote.
Hakuna huyu huwezi enda na yeye.
Sasa acha nikuulize madhe, venye huyo anasema ati fadhe alikuwa na kuabandon, mshaiongelea hiyo kitu, hiyo story wewe na Gideon?
Nitaenda na wote. Sasa ninakuuliza aje? Sasa mambo na kuongelelea. Sawa? Kila wakati ajui babake amuoni. Mami kitabu. Mami shule.
Kitabu ninatuma pesa.
Mami hakuna mahali kuna kuja anaona baba yake akimuona mzee anakuja leo usiku, asubuhi mapema ameenda. Hajui baba yake. Anajua mimi ndiye baba na ndiye mama. Sasa anaona ile machungu nimepitia nikiwalea. Alafu huyu mzee anatokelezea saa ile. Sasa hii anatokelezea saa ile hii imekuwa wanaume.
Na Gideon sasa venye umesema Gideon alikuwa anasema hivyo. Gideon anasema ati kuna statement alitumia hapo ati mzee hakuwa anakushughulikia. Unajua hiyo ulikuwa ulikuwa unamaanisha nini ukisema mzee wako hakuwa anashughulikia mama yako?
Kama hizo alijulia
Ulikuwa unamaanisha?
Kuna wakati alikuwa anatuacha, hata mimi nikiwa shule, kuna wakati nilikuwa nafukuzwa school fees. Nakuja naambia madhe, huyu alikuwa mlevi hiyo wakati, ndio maana nikijaribu kusema pombe ameacha juzi, huyu anamtetea, juu anampatia pesa.
Hakuna kumtetea. Kwani mimi sikuwa hiyo wakati?
Huyu hawezi kuwa babangu kwanza. Hiyo nayo nimekataa.
Hiyo nayo acha, hiyo nayo tafadhali kijana, hiyo nayo nyamazia. Lakini wacha wewe nikuambie.
Mimi si baba yake.
Aje.
Hizo vitu anasema.
Mbona usiongelee hiyo vitu anasema?
Ni gani?
Anasema mimi si baba yake.
Aje.
Kweli.
Hiyo ni siri yangu.
Unaona anajikonga kwa kifua. Mbona anajikonga kwa kifua anasema mimi si baba yake?
Anajipiga nini?
Sharon, hizi vitu zote ulikuwa unajua?
Sharon.
Sikuwa najua, nimezijua saa hii.
Na mnaongeanga na madhe sana.
Unaweza sema.
Tunaongeanga na yeye sana.
So hizo vitu zote hata
Rafiki yangu sana sana.
Sasa hata yeye ndiye alikuambia
so madhe unapenda huyu msichana sana?
Hakuna kitu alinifunza.
Huyu siachi, nampenda.
Mtakaa na yeye.
Mtakaa na yeye.
Tutakaa na yeye.
Tutakaa. Wacha nikuambie Gideon, wacha
Mtakaa na yeye.
Hatuwezi anza chuki na
nikuambie. Mimi siwezi fanya msichana wenyewe venye babako alinifanya, na usifanye mtoto wenyewe venye babako alinifanya.
Mtakaa na yeye.
Wewe uliniachilia na wewe unataka kuachilia bibi yako, na kwani ulikuwa unaniletea mimi nioe?
Sasa wewe uliwaambia wafanye chenye walifanya?
Sikuambia.
Sababu sijasikia ukiongelea chenye walifanya.
Lakini kama utaki ifanyike tena, si uliwacha. Kama utaki ifanyike tena, rudi kwa boma. Kijana yangu nikusaidie. Huyu hawezi kukusaidia. Huyu hawezi kukusaidia. Nikusaidie. Unataka boma yako isimame, rudi kwa boma.
Sasa niache kazi.
Akusaidie nini? Akuachie.
Rudi kwa boma, Masai inayofaa.
Niambie tu niwache kazi. Niwache kazi.
Usiambie kijana wangu awache kazi.
Ndio nini juu upate ya kuku.
Usimwambie Usiambie kijana wangu awache kazi.
Ndio upate. Ndio upate.
Unaona pesa.
Wewe unaona.
Wewe hakuna.
Pesa ndio kila kitu.
We.
Pesa ndio kila kitu kwako.
Hakuna manze.
Pesa ndio kila kitu. Wewe ulienda hiyo Nairobi ulikuja na nini?
Mke wangu wewe ni mbaya sana. Wewe unaharibu pombe.
Ulikuja na nini hiyo Nairobi ulienda? Hiyo miaka yote umeniachia hawa watoto umekuja na nini?
Sijakuletea mbuzi hapa kwa boma.
Ba mbuzi, si uchukue mbuzi wae.
Madhe.
Mbona Hiyo unatoa
Hiyo kiburi?
Na unajuanga Hii side ya madha yako unaijuanga kweli ama leo tu ndio unaiona?
Ndio penye hiyo kiburi yote inatoka. Ndio naona hizi drama zote leo.
Drama amekuwa nazo.
Jua kwangi, ye ni kazi.
Wewe nyamaza.
Wacha nikwambie.
Wewe nyamaza.
Wacha nikwambie.
Upasi uongee leo.
Hata afadhali ungeniletea Morgan Na uniletee huyu na huyu tusofu.
Upasi uongee leo.
Umeharibu kabisa kuleta huyu.
Kwa nini?
Anaamusha kidonda yangu yenye aliniwekea miaka mingi.
Pole madhe, pole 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 pole.
Wewe wacha nyamaza.
Wacha, wacha alie.
Mumeamusha kidonda ya kuacha.
Wacha alie.
Alie nini?
Uliniacha.
Wacha alie.
Si
Kulia.
Wacha alie.
uliniacha.
Wacha alie.
Anasikia uchungu.
Uliniacha.
Wacha alie. Uchungu gani?
Uliniachia nini?
Uchungu gani? Wacha alie.
Uliniacha nilee watoto. Hey.
Gideon
Pole
Juu ni pesa
usiongee.
mama.
nataka.
Pole.
Nyamaza kabisa. Hata ukitaka kulia wacha alie.
Ako na haja na pesa peke yake.
Utaenda kulilia huko nje.
Wapi?
Unaamsha vidonda zake za
Hapo nje.
Wewe mimi na wewe utaniambia
kitambo.
Umefundisha msichana wako tabia mbaya.
nani? Wacha nikwambie, sitaki kujua kama ni yeye amejenga. Utaniambia mimi na wewe nani mwepesi kuondoka? Ni wewe.
Utaondoka. Hapa ni kwangu, si kwako.
Wewe kwako wapi?
Hapa ni kwangu.
Baada ya miaka ngapi?
Hapa ni kwangu.
Kuku umekuta na hii mbuzi unasema? Hii mbuzi unasema ni mbuzi.
Nani alinunua?
Unajua kwenye zilitoka.
Nani alinunua?
Nikienda vibarua kwa wenyewe ulikuwa.
Nakuuliza, nani alinunua? Vibarua gani?
Hata vibarua gani?
Mtu wa vibarua anakaa kama wewe.
Huwezi jua ukiwa Nairobi.
Mtu wa vibarua anakaa kama wewe.
Saa hii nimewekwa uzuri na hao watoto wangu.
Mimi
Kati ya watoto wako madhe, swali yangu hukujibu. Ulijibu ulisema ni huyo ndo amekuweka vizuri. Nyumba unaishi ni yeye amejenga, chakula pia ni yeye anakulisha.
Na Mungu amubariki.
Na sasa ni aje una support bibi yake kulala na huyu?
Mimi si support bibi yake
kwa nini?
Aongelee hiyo ingine.
kulala na Morgan.
Aongelee hiyo ameficha.
Na Gideon eh?
Sawa, si support yeye Gideon kulala na mimi kenye nataka kumfanya asikie uchungu ndio arudi, asinifanye niumwe venye niliumwa wakati.
Haujamkataza hata hiyo.